Unakiri ni mchezo mwingine mgumu Simba anakutana nao kwenye Champions League kesho, ukiacha na ile Raja ambayo watu walisema pengine Simba sasa hii kwenye hatua ya makundi walikuwa hawamuoni kama atafuzu robo finali.
Ni mchezo mgumu na haufanani na mchezo wowote ule, kwa sababu hii ni robo finali. Robo finali timu huwa zinabadilika sana na tunaamini hata Wydad anabadilika mara mbili alivyokuwa kwenye hatua ya makundi, na Simba tunapaswa kubadilika mara nyingi zaidi kuelekea kwenye hii robo finali. Kwa hiyo ni mchezo mgumu mgumu kwa kila upande. Simba kwetu ni mchezo mgumu sana na Wydad kwao ni mchezo mgumu mgumu kweli kweli.
Tunapozungumza ukubwa wa Simba na anapokutana na Wydad ni kama vile mnasema mmepata mpinzani ambaye mlikuwa mnamtaka, kwa sababu ni timu kubwa mbili zinakutana. Wydad ana mchezaji ambaye alifanya vizuri kwenye Champions League msimu uliopita akachukua tuzo. Nyie mna mchezaji ambaye alichukua tuzo ya goli bora. Mnaendelea kujivunia na kesho mnatamani kuandika historia mbele ya Wydad tena.
Ndicho ambacho tunakihitaji kuona ya kwamba, kwa sababu ukishamfunga Wydad maana yake ni kwamba umemfunga bingwa Afrika automatic. Heshima yako inaongezeka maradufu, ubora wako unaongezeka, heshima, status, hadhi yako inaongezeka maradufu. Na Simba ndicho ambacho kitu tunakihitaji kuona, heshima yetu inasogea zaidi, hadhi yetu inasogea zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kumfunga na kumtoa Wydad ili hadhi yetu isogee zaidi Afrika. Tunataka Simba iwe hadhi sawa na Raja, iwe na hadhi sawa na Al Ahly, yani tuzungumzwe katika na watu wa kaliba hiyo. Hivi sasa tuko nafasi ya 9 kwa ubora Afrika. Nahitaji kusogea tukashike nafasi ya 3, ya pili, ndiko ambako sasa huwezi kufikia hapo kama haujamfunga Wydad.
Wakati tupo huko tunakuja, watu walikuwa wakituuliza tukiwaambia tumekuja kwa ajili ya Simba, ni kama vile nao wanafahamu kinachoendelea. Vipi hapo Morocco, mazingira, watu wanaizungumzaje Simba sasa?
Sio tu Morocco, hadi hapo Spain, kwa sababu Morocco ukivuka bahari unakuwa umeshafika Spain, mwendo kama walisali 1.5 hivi. Hapo Morocco, hapo Spain na wenyewe wanafahamu kuhusiana na Simba Sports. Yeah, si hapo Morocco, hapo Spain. Na Spain kuna wa Morocco wengi, labda unakuwa huelewi kwa namna hiyo. Spain kuna wa Morocco wengi, kwa hiyo wanajua Simba yuko Casablanca na wanataka kuona Simba atafanya nini kesho. Kwa hiyo kokote ambako wanapita hivi sasa, oh Simba Wydad. Kwa hiyo kila mmoja anajua kesho moto utawaka.
Hamhofii kwamba pengine mpinzani wa Wydad Raja ameshazungumza na mwenzie chochote, kwa sababu yeye alifanikiwa kuwafunga home and away?
Kwanza Wydad na Raja huwa hawakai chungu kimoja.
Kama wewe na
Yes, Wydad na Raja ni wapinzani sana. Na Raja hapo alipo anatamani Wydad yaotolewe. Kwa sababu tumekutana na mashabiki wao hapo anasema oh, ama Raja Wydad beat. Yani mafunge yes. Na hata Wydad vile vile anamwombea Al Ahly amfunge Raja. Kwa hiyo hana cha kumwambia kwa sababu na ndivyo ilivyo kwenye football, adui muombe njaa. Kwa hiyo Wydad anamwombea njaa Raja, Raja anamwombea njaa Wydad, lakini kitu tunawahakikishia ya kwamba Casablanca inawaka moto. Timu mbili za Casablanca zinaweza zikaishia hatua ya robo finali.
Kwa maana ya Raja na Wydad, Wydad akitolewa na Simba,
Mwendo anaumaliza robo finali Wydad na Raja Casablanca.
na sio kama ambavyo watu wanadhania kwa Simba.
Simba tuko nusu finali tayari, ni suala la muda tu.
Ahmed, ya kweli haya ndugu yangu?
Si umekuja Morocco kuona mechi na umenunua hadi nguo mpya, kwa sababu hii mpya hii.
Nimekuja, niko hapa. Mechi ndio. Ahmed, hukuwahi kuona nikivaa ndugu yangu. Ahmed, unajua kabati langu?
Ni mpya, ni mpya, ni mpya.
Sio bana.
Hadi ile koti ni mpya, kila kitu ni kipya hapo. Umekuja umenunua nguo mpya kuja kumuona mnyama akiingia nusu finali.
Ahmed, kwa hiyo mmeshapata mashabiki wa hapa wa Raja ambao mtaungana nao kesho.
Sisi hata bila mashabiki tunamnyoa mtu vizuri tu hiyo kesho insha Allah.
Vipi kwa wachezaji ambao pengine mwalimu ameshatoa taarifa kwamba pengine wasikosekane au kuna baadhi yao wana hitilafu kwa wale waliosafiri?
Wenye hitilafu wote tumewaacha Dar es Salaam.
Mohamed Ouattara, Sawa Dogo, Okra, wote hawa wana majeruhi. Tumwambia nyinyi kaeni mjiuguze, pamoja na Aish Manula. Waliokuja huku wote wazima na wako tayari,
Linapokuja swala za mechi ya knockout, lazima kuna mchezaji ataibuka kidede, yani kuna kitu tu kitafanyika. Tunafahamu akina Chama walishafanya hivyo vitu, akina Pape Ousmane Sakho. Vipi morali yao na kipi wanazungumza?
wako tayari. Wachezaji wa Simba hawazungumzi maneno mengi, wanasema tuko tayari.
Ulimkimbia bana Swaiba wako alikaa, anasema ukumsubiri akupe mbinu za kushinda ugenini.
Hatupo Morocco, tuzungumzie masuala ya Morocco zaidi.
Sawa, zungumza na mashabiki ambao watakuwepo Dar es Salaam kutazama mchezo, lakini pia waondoe hofu kwamba na nyie mko hapa kwa ajili ya kile ambacho wao wanatamani kukisikia na kukiona.
Kwanza kubwa kabisa kwa mashabiki wa Simba, tujikite zaidi katika maombi, tujikite zaidi katika dua. Yoyote amtegemeaye Bwana hawezi kumtupa, hawezi kumwangusha. Kwa hiyo tujikite zaidi kwenye kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufanikisha. Ni mechi ngumu, lazima tuelezane ukweli, ni mpinzani mgumu, ni mechi ngumu kuwahi kutokea katika maisha yetu ya mpira Simba Sports, lakini wanasimba tukashika maana kwenye maombi, Wydad hana pa kutokea. Tujikite hapo, tushikilie hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatufanyia wepesi, mnyama atakwenda nusu finali
Wanasema sasa hivi Kibu hawasamehe kabisa, yani wao wanalia na Kibu tu mashabiki wa Simba. Bado wanakumbuka, anakwambia bado tunaazimisha goli la Kibu. Pengine wewe dada ukutana nacho.
na atafunga kesho. Kibudi
Kibu D
atafunga kesho,
unawahakikishia mashabiki wa Simba.
atafunga kesho.
Nikushukuru sana Ahmed, endelea kuzungumza mengi, bado uko hapa.
Bado tupo sana.
Semaji, lakini ulichoniambia sijapenda.
Nguo mpya
Sicho. Semaji una ukorofi.
ni nguo mpya umenunua kwa ajili ya safari.
Hapana, sema no, semaji hizi nyingine ni kuonyesha. Sema siruhusiwi kukuonyesha. Kukuonyesha siruhusiwi, semaji. Siruhusiwi.
Kiatu ndo kile kile, lakini nguo mpya.
Ulikiona wapi?
Nguo mpya. Yani
Semaji, kuna kitu ningekuonyesha lakini siruhusiwi sasa kukuonyesha. Lakini sio mpya.
zima mic tu.
Jaki anakuona. Tumefurahi kuwa hapa semaji.
Asante sana, karibu sana. Hii ndo Simba Sports Club inakupa nafasi ya kusafiri nchi mbalimbali. Kwa hiyo jiandae, tunakwenda nusu finali South Africa hapo. Tutakupeleka tena South Africa.
Sisi pia tunawaombea sana.
Utanunua nguo nyingine mpya ya safari.
Ni maneno ya Ahmed Ally hayo akizungumza kuhusiana na mchezo wao hapo kesho dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Mohamed wa Tano. Tayari kikosi kimeanza mazoezi jana, lakini pia leo watakuwa na mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo huo. Amezungumza pia na mashabiki wa Simba, dua na maombi yawe mengi sana kuelekea katika mchezo huo. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice.